Ebana, taarifa zilizotufikia hivi punde ni kuhusiana na msanii wa kizazi kipya WHOZU, wengine wanapenda kumuita Chibaba, akiwa na chimama wake Wema Sepetu ambao penzi lao ni la moto kweli kweli. Tukija kwenye upande wa kazi zake, kazi za sanaa za WHOZU, siku mbili zilizopita ameachia video, official video ya ngoma yake ambayo inakwenda kwa jina la AMEYATMBA. Kwenye ngoma hii ya AMEYATMBA amemshirikisha mzee mzima BILLNASS, Baba Naya, amemshirikisha pamoja na MBOSSO KHAN kutokea Wasafi Records WCB. Sasa BASATA wameipinga ngoma hii na kuiwekea vikwazo kadhaa, naweza nikasema kutokana na sababu ambazo wameziweka pale. Bwana WHOZU kapigwa faini ya shilingi milioni 3 za Kitanzania kutokana na ngoma hii kukosa maadili na kuwepo kwa viashiria vya unyanyasaji, naweza nikasema kwa mwanamke. Ukiangalia video hii kama umebahatika kuitizama, utaona kuna vitu ambavyo havifai kwenye mazingira yetu ya kijamii. Na ubaya tunaweza nikasema ngoma hii ilikuwa tayari ishafika number 1 on trending, huku ikiwa na watazamaji takriban 279,000 mpaka sasa tunavyozungumza, na ni siku mbili tu na inashika number 1 on trending for music. Lakini habari mbaya zaidi kwa WHOZU ni kwamba ngoma hii imefungiwa na Baraza la Sanaa. Hapa nazungumzia BASATA kwa kukiuka maadili katika jamii zetu. Kitu kibaya zaidi kwa WHOZU ni pamoja na kupigwa faini ya shilingi milioni 3. Awali tuliona WHOZU tayari kashapigwa faini kadhaa. Alipigwa ni mara mbili nadhani, kwa kumbukumbu zangu za haraka haraka, WHOZU alipigwa faini mara mbili kutokana na kukiuka maadili kwenye video zake. Lakini hii faini imekuja ni milioni 3 pamoja na kifungo cha miezi 6. Kwa hiyo WHOZU hatutamuona kwenye sanaa takriban miezi 6, na baraza limeelekeza kabisa kwamba WHOZU ashushe nyimbo hiyo kwenye mitandao yake yote ya kijamii. Kwa hiyo kuanzia sasa ngoma ile itakuwa haipatikani popote kwa sababu Baraza la Sanaa Tanzania BASATA limeamuru hivyo. Kitu kibaya zaidi naweza nikasema watu ambao amewashirikisha kwenye ngoma hii, hapa namzungumzia mzee mzima BILLNASS, huyu ni baba tayari, baba wa Billnass, pamoja na MBOSSO KHAN, nao kuna kitu kibaya kimewakuta. Kwa upande wa BILLNASS yeye kafungiwa miezi 3 kuto kujihusisha na sanaa kabisa, pamoja na faini ya milioni 3. Kwa hiyo WHOZU kapigwa faini ya milioni 3, kifungo cha miezi 6, huku BILLNASS kapigwa faini ya milioni 3 na kifungo cha miezi 3. Navyosema kifungo cha miezi 3 ni kutojihusisha na sanaa kabisa. Manake hatutamuona BILLNASS kwenye show, hatutamuona WHOZU kwenye show, na hizo gharama pia inabidi wazilipie. Hatutaona BILLNASS akitoa nyimbo, hatutaona mzee mzima WHOZU akitoa nyimbo ama akishiriki kwenye kazi yoyote ile ya sanaa. Kwa upande wa MBOSSO KHAN naye limemkuta jambo, pengine hii ikawa taarifa mbaya zaidi kwa mashabiki wa MBOSSO ambao wanatarajia kumuona kwenye hii Wasafi Festival mikoa mbalimbali ambayo Wasafi Festival inatarajia kufika. MBOSSO KHAN naye kapigwa kifungo cha miezi 3 kuto kujihusisha na sanaa kabisa, pamoja na faini ya milioni 3. Kwa hiyo WHOZU yeye ana faini ya milioni 3 na kifungo cha miezi 6 kuto kujihusisha na sanaa kabisa. Huku kifungo cha BILLNASS pamoja na WHOZU kikiwa ni miezi 3 pamoja na milioni 3. Kwa hiyo miezi 3 BILLNASS pamoja na MBOSSO hawatajihusisha kabisa na sanaa, huku mwenzetu WHOZU yeye ikiwa ni miezi 6. Kwa hiyo pengine tunaweza tukasema WHOZU kawaponza wenzake kimaadili. Ukiangalia video hii ya nyimbo hii ya AMEYATMBA kuna viashiria ambavyo mwanzoni kabisa mwa nyimbo ambapo WHOZU I mean Mbosso alikuwa anaonekana anavifanya, na vitendo vile pengine vimeonekana kuwa ni kinyume na maadili, kwa sababu hata ukiangalia mazingira, ukiangalia picha zina movement za picha, unagundua kabisa kwamba kuna kitu hakipo sawa kabisa. Kwa hiyo BASATA wao wamefanya maamuzi yao. Kwa hiyo kesi kubwa inakuja kwa wasanii wetu Mbosso, BILLNASS pamoja na WHOZU mzee mzima. Sasa kitu cha kujiuliza upande wa Mbosso Khan. Mbosso Khan amefungiwa miezi 3, na kipindi hiki tunajua kabisa Wasafi Festival wanakiwasha, na miongoni mwa watu ambao walikuwa wana perform na performance zao zilikuwa zinashangiliwa kweli kweli ni pamoja na Mbosso Khan. Na kule kwenye Wasafi Festival walikuwa wanamuita Sele. Kwa hiyo alikuwa na staili zake fulani hivi za kuingia kwenye stage ambazo zilikuwa zinafanya watu wa kwenye majukwaa, watu waliohudhuria tamasha hilo wana vibe, wanaonesha shangwe, wanaonesha ile jinsi ya kumpokea Mbosso Khan. Na ilikuwa ni kipindi pengine cha Mbosso Khan yeye kupata maokoto yake ya mwisho wa mwaka. Lakini bahati mbaya leo tarehe 4 mwezi wa 11 mwaka 2023 Mbosso Khan pamoja na wenzake wamekutwa na kifungo hicho. Kwa hiyo hawatajihusisha na sanaa kwa miezi takriban 3. Kwa hiyo hatutamuona Mbosso akitoa ngoma, hatutamuona Mbosso akitoa movie, hatutamuona Mbosso pengine akishiriki show yoyote ile, tamasha lolote lile, kutokana na kifungo ambacho amekipata. Pengine inaweza ikawa ni pigo kubwa sana kwa WCB, kwa sababu tunaona WCB Wasafi huwa wanawekeza nguvu kubwa sana kwenye kutoa ngoma kali ili ikifika Wasafi Festival basi wakakiwashe sana huko mikoani ambako wanazunguka. Sasa kwenye kundi lile la WCB Wasafi, Mbosso ambaye anakiwasha kweli kweli na amekiwasha tangia Januari mpaka sasa, tunaweza kusema ametoa ngoma kali sana, na kipindi hiki tunatarajia show nini, lakini kwa bahati mbaya Mbosso tayari amefungiwa miezi 3. Kwa hiyo hatutamuona Mbosso Khan kwa miezi 3 kwenye jukwaa. Tukija upande wa BILLNASS, yeye kwanza ndo baba. Japokuwa ananenga Tronic, lakini mziki ni kitu ambacho kinamuingizia pesa. Sanaa ni kitu ambacho kinamuingizia kipato, pengine ana uwezo wa kulea familia yake, kumlea mke wake Nandy, kumlea mwanae Naya. Kwa hiyo imekuja ni kipindi kibaya zaidi kwa upande wa BILLNASS kutokana na kukiuka maadili ambayo yamewekwa na Baraza la Sanaa Tanzania BASATA. Kwa hiyo kwa upande wa BILLNASS inaweza ikamuathiri kwa sababu tayari ana familia, tayari ana mtoto, anahitaji kutoa vile matumizi pale nyumbani kama baba, lakini bahati mbaya imemkuta yeye amefungiwa kwa miezi 3 na tayari itatakiwa alipe milioni 3 kama faini ambayo amepigwa na BASATA. Kwa upande wa WHOZU ambaye huyo ndiye mwenye nyimbo ya AMEYATMBA, yeye yuko na chimama wake na mara nyingi tumeona wanakula maisha na vitu kama hivyo. Kwake ni pigo kubwa kwa sababu tayari ngoma ndani ya siku mbili video imeshatazamwa na watu karibu 279,000 na iko namba 1 on trending. Kwa hiyo pengine tungeipa siku 5 mbele kukamilisha siku 7, pengine ingefika milioni au zaidi. Kwa hiyo mapato huenda angekuwa makubwa zaidi, lakini kwa bahati mbaya kwa sababu amekiuka maadili kwenye jamii zetu na ameonyesha vitendo vya unyanyasaji, basi BASATA wao wamechukua nafasi yao, wamechukua majukumu yao, wametekeleza sheria. Kwake imekuwa mbaya zaidi na kufungiwa. Kwa hiyo kwake pia ni vibaya kwa sababu tayari alikuwa na uhakika wa mapato fulani, na kipindi hiki naye ni miongoni mwa watu ambao wakienda kwenye show wanakiwasha kweli kweli, lakini kwa bahati mbaya ametokea kufungiwa miezi 6 huku akipigwa faini ya milioni 3. Na hizi zilikuwa ni sababu zilizopelekea ngoma ya AMEYATMBA kufungiwa.